Maembe mabichi huwa yanapendwa na kina dada wengi na pia wanaume, ikiwemo hata mimi napenda maembe mabichi. Na kuna dhana kuwa mwanamke akipenda maembe mabichi kuna uwezekano kuwa yuko na mimba. Kwa hivyo ningependa tujaribu kulijadili hilo kuhusiana na kwa nini wanawake wenye mimba wengi hupenda maembe mabichi, na maembe mabichi ni kwa nini huhusishwa sana na wanawake walio na mimba. Kwa hivyo ikiwa bado huja subscribe katika channel hii, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, ibonyeze pia, na baada ya kuibonyeza tutakuwa tukiweka video nyingine, unajulishwa pale ile video iko tayari na unaweza kuitazama na ukafaidika. Maembe mabichi ni ama maembe kwa ujumla ni matunda ambayo yamekuwepo hapa Afrika na katika dunia nzima kwa muda mrefu zaidi. Na maembe yanapendwa na watu wengi kutokana na madini mengi ambayo yapo katika maembe. Maembe mabichi haswa, ama tofauti ya maembe mabichi na maembe yaliyoiva ni kuwa maembe mabichi huwa yako na asidi nyingi tofauti. Kwa mfano yako na acetic acid, yako na succinic acid na yako na asidi nyingine tofauti tofauti. Ile asidi ndo mara nyingi wale wanawake wenye mimba ama wasichana katika nyakati tofauti za mwezi wao ndo huwa wanaipenda kutokana na kuna reactions ama kuna processes ambazo zinatokea pale ambapo unakula kitu chenye asidi ama ule uchachu. Kwa hivyo maembe mabichi yako na zile asidi, na zile asidi ndizo zinazofanya wanawake wenye mimba waweze kuyapenda maembe mabichi. Maembe mabichi yako na vitamin C kwa wingi, yako na vitamin D na yako na madini mengi kama vile sodium, potassium ambayo katika general yatasaidia katika ukuaji wa mtoto wako ama mimba yako, kutoka kwa moyo wake, figo zake, figo lake. Yatasaidia katika ukuaji wa mimba ulionayo kutoka kwa moyo wake, figo zake, ubongo wake, mifupa na kadhalika. Kwa hivyo hamna ubaya wote katika kula maembe mabichi. Na je, ni kweli kuwa mwanamke akila ama msichana akila maembe mabichi sana ni kuwa yuko na mimba? Jibu la hilo swali ni ndio na la. Ndio, kutokana na kuwa mara nyingi mwanamke akiwa na mimba huwa anaanza kupatwa na kitu kinaitwa cravings. Anatamani vyakula ambavyo kawaida huwa havitamani. Na mojawapo ya vitu ambavyo wanawake wenye mimba huweza kuvitamani, especially akiwa na mimba ya mtoto wa kiume ama mimba ya mapacha, ni vyakula vyenye asidi asidi ama uchachu uchachu. Na mojawapo ya hivyo vyakula ni maembe mabichi na pia kuna ukwaju na kadhalika. Kwa hivyo ndio kuna wanawake ambao akiwa yuko sawa na akapata mimba ataanza kutamani maembe mabichi na ataanza kuyala. Na la, kutokana na kuwa katika cycle ama katika mwezi wa mwanamke homoni huwa zinatofautiana. Kuna wakati estrogen ambayo ama homoni inayoitwa estrogen itakuwa nyingi katika mwili wa mwanamke, na kuna wakati homoni inayoitwa progesterone itakuwa nyingi katika mwili wa mwanamke. Hizi homoni mbili huwa zinafanya kutofautiana kwa viwango kulingana na ni siku ipi katika mwezi wake. Hizi homoni ama utofauti wa hizi homoni mara nyingi humfanya mwanamke pia akaweza kutamani vyakula ambavyo kawaida labda huwa havili mara kwa mara, including maembe mabichi, ukwaju na kadhalika. Kwa hivyo ndio pia mwanamke ambaye labda alikuwa hali maembe akianza kuyala aweza kuwa na mimba ama asiwe na mimba. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kawaida. Nadhani huu ndio mwisho wa video hii. Kuhusu madhara ya kula maembe mabichi sana, mara nyingi hamna madhara makubwa, manake maembe yenyewe ni mabichi, yana uchachu, kwa hivyo utakula, lakini yatakukinaisha kwa muda mfupi. Lakini in summary, maembe mabichi ni mazuri ya kuyala. Maembe mabichi yana manufaa zaidi.
Ikiwa bado huja subscribe katika channel hii ya Dr. Saddam Kenya, bonyeza subscribe pale chini, kengele itajitokeza na ile kengele waweza kuibonyeza ili uweze kujulishwa pindi video nyingine zinapokuwa tayari. Pia ikiwa ungependa kuwasiliana na mimi, tembelea ukurasa wangu wa Facebook Dr. Saddam Kenya, Instagram Dr. Saddam Kenya na Twitter Dr. Saddam Kenya, na utaweza kuyauliza maswali yako na yataweza kujibiwa. Pia kuna kitu kingine ambacho nashughulikia kwa sasa ni kuhusu video ambazo zitakuwa maalum kwa mirejesho yenu ama mirejesho kutokana na maswali ambayo mnauliza. Kwa hivyo ikiwa mna maswali mnaweza uliza. Ikiwa ungependa nizungumzie mada fulani katika video zangu, ziulize pia ama niambie, nitaweza kuzungumzia. Lakini video hizo nashughulikia kwa sasa na zitakuwa tayari. Maswali ambayo mtakuwa mnayauliza nitakuwa nayafanyia kazi, natengeza video na weka video ili nyote muweze kufaidika. Kwa hivyo shukran na tukutane katika video inayofuata.